Wa Madina ambayo ndio uliofikiriwa kwamba huku ndiko alikokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika jangwani huko mbele, Suraka akamwona Mtume akamwambia, "E Muhammad, nimeambiwa wewe sasa unatakiwa kurudi Maka." Mtume akamwambia, siwezi kurudi Maka, kwamba amri niliyopewa ni ya kwenda, siwezi kurudi Maka, amri niliyopewa ni ya kwenda Madina, kwa hivyo mimi nakwenda Madina. Suraka akamwambia, basi hakuna haja, mimi nimeambiwa nikupeleke wewe, nipeleke kichwa chako, kwa hivyo sasa mimi nitapeleka kichwa chako. Akawa amekaa juu ya farasi wake huyu, juu ya mnyama wake huyu Suraka, akatoa panga lake kutaka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliponyanyua panga tu, mikono ilipofika juu, kabla haijaja chini, tayari akazama yeye na mnyama wake, wakawa wanaangamia, wanakwenda chini ya ardhi. Suraka akapiga kelele, akamwambia Mtume Muhammad, e Bwana, nipe amani, utakaponipa amani basi mimi nitakuachia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea amani. Alipomwombea amani, farasi akaja juu, mnyama wake akaja juu. Baada ya kuja mnyama wake juu, yule Suraka akaondoka sasa, akajua hapa siwezi kufanikiwa. Akaondoka na mnyama wake kurudi Maka ili awaeleze kwamba bana, nimekutana naye lakini nimeshindwa kumuua. Alipotoka masafa fulani, ikamjia tamaa sasa ya nini? Ya zile pesa alingamia aliyoambiwa. Akarudi. Aliporudi bwana Saidina Abubakari anamwambia Mtume, anamwambia naona mtu kwa mbali anakuja. Akamwambia huyo Suraka, kakumbuka ale ngamia 100 aliyoahidiwa. Akarudi akaja. Alipofika pale akamwambia Mtume, Muhammad, twende zetu Maka bwana. Mtume akamwambia sendi Maka. Akamwambia kama wendi Maka nitapeleka kichwa chako. Basi akanyanyua mkono wake kutaka kumpiga silaha Mtume amkate kichwa. Akazama sasa kuliko alivyozama mara ya kwanza. Akazama kuliko alivyozama mara ya kwanza. Tansurullaha yansurukum. Hivi ndivyo anavyoonyesha. Kwa hivyo wale wanaotaka kunyanyua jina la Mwenyezi Mungu juu wajue kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali na ana nguvu za kuwanusuru. Wafanye kazi bila ya wawoga. Na kashasema yansurukum, atakunusuruni watu watakaofanya tablighi. Kule mwanzo Mtume alinusuriwa na kitu gani? Mtume alinusuriwa na usingizi. Allah aliutumia usingizi kumnusuru Mtume. Ilipofika ndani ya pango, Allah alinusuriwa kwa njiwa na nyumba ya buibui. Sasa hapa anafika Allah ananusuriwa kwa ardhi. Ardhi inamnusuru. Katoa amri.